Waswahili na kuiteni hapa kuna jambo kumhusu Abigail Chams. Tunafahamu kwamba siku za karibuni hivi Abigail Chams amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa kabisa duniani za BET. Ni wasanii wachache sana kutoka East Africa ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo hizo kubwa kabisa. So amekuwa nominated kama Best New International Act. Sasa kubwa zaidi ni kwamba Mwijaku alikwenda nyumbani kwao kuwatembelea na kuzungumza na mama yake pamoja na Abigail, lakini kubwa zaidi ni kutoa hamasa kwa Watanzania kuweza kumpigia kura Abigail Chams ili atuwakilishe vizuri Tanzania na East Africa kwa ujumla. Sasa tumsikilize Mwijaku jinsi alivyozungumza kuwatia hamasa Watanzania vile vile na kumpa moyo Abigail Chams, lakini pia vile vile tusikilize na maongezi ambayo alizungumza Abigail Chams na mama yake kuwaomba Watanzania kwa bega kwa bega kwa ajili ya kumpigia kura Abigail Chams kama msanii mpya anayekuja wa kimataifa kwenye tuzo za BET.
Tayari niko na binti ambaye anatutoa kimasomaso, Abby Chams. Historia inakwenda kuandikwa, Best New International Act. Huyu hapa, na hapa niko na mama yake. Mama atatuambia, how do you feel at the first time umesikia tu mwanao amekuwa nominated?
Nimefurahi sana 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 kwa sababu unajua unamwona mtoto toka mdogo anakuwa, anajitahidi, anahangaika,
Ndio. Mpaka anavunja ungo. Kwa mkubwa.
anafanya kazi kwa bidii. Yaani Abigail anafanya kazi kwa bidii kiasi kwamba hii BET imemtendea haki kwa kweli, haki.
Imemtendea? Sikia maneno mazito kutoka kwa mama Abby, umemsikia mama. Na Watanzania nimeona wanakusapoti sana.
Sana.
Wamejiunga kiasi kikubwa wanasupport, nimeona like, nimeona comment.
Yeah.
Go go go, we are behind you. Una neno gani kuambia Watanzania ambao wako wanakufuatilia?
Kwanza ningependa kuambia asanteni sana sana sana, support imekuwa kubwa sana. Yani I'm so grateful, like I'm lost for words, na kwamba I promise to kuendelea kuwakilisha culture yetu, muziki yetu on a global stage, and I promise not to let you guys down.
Hawezi kutuangusha. Tazama mtoto sasa hivi. How old are you sasa hivi?
22.
22, maana yake ameshakuwa mkubwa. Mama yuko miaka 22. Uko tayari kupokea mkwe? Miaka 22, she's matured. Why not? Unakoa. Why not? Mama alikuwa anasema anafuga mbwa mkali. Sasa hivi ameturn 22, anasema anauza ice cream. Maana she's matured enough. Amekuwa. Nipo na mtoto ambaye anakwenda kuandika historia. Niko na mama mkwe, niko na mtoto shemeji yangu, eh? You know that. Tunakwenda kuandika historia. BET kwa mara ya kwanza inakuja ndani ya viunga vya Afrika Mashariki, tena Tanzania.
Na waende wakampigie kura, kura bado zinatakiwa.
Sema hala. Jamani, tunataka like na comment. Vote for her. Together we are strong. Together.
We are strong, we are strong.
Together. Together.
We are strong.
Sema hala.
Holla.
Bila shaka mmewasikiliza vizuri Mwijaku, lakini mama yake na Abigail Chams na Abigail Chams wakizungumza na kutoa hamasa kwa Watanzania na wana East Africa kuweza kumpigia kura Abigail Chams ili aweze kushinda na kutuletea heshima Tanzania, lakini pia na East Africa kwa ujumla, na itakuwa fahari sana sisi wa Tanzania kwetu sisi akishinda, lakini pia vile vile hata East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo kuwaombea kura, I mean kuomba kura sio kwa Watanzania pekee bali kwa wana East Africa, kwa sababu ni mwana East Africa pekee ambaye aliweza kushiriki katika tuzo hizo za BET. So tumpigie kura jamani Abigail Chams ili aweze kushinda katika tuzo hizo. Mimi ni Mswahili na sina mengi ya ziada. Ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare habari zetu ili ziwafikie watu wengi zaidi, na pia vile vile Abigail Chams aweze kupigiwa kura zaidi na zaidi.